ALONEYM, mambo vipi?
Poa bro, nakwaje?
Freshi.
Yeah, I'm good.
Kuhusiana na mziki wako sasa tufahamu, tumeona msanii wako NEDY Music sasa hivi katoka na Amapiano. Kidogo ni tofauti. So hizi idea huwa unazitengeneza wewe ama Nedy mwenyewe anakuja na hizi idea mpaka mnafanikiwa kuweza kufanya?
Nedy ni creator mzuri sana. Huwa anakaaga na vitu and then ananitumiaga hata voice sometime na nini, ananiambia bwana tupige hii au tufanye humu, tufanye humu. And then mimi nakuja tunafanya, na kwa sababu yeye mwenyewe ni mwandishi mzuri, mwimbaji mzuri, kwa hiyo vitu vinakuwa simple, yani anarahisisha.
Mara mwisho napiga story mimi na wewe ALONEYM, uliniambia kwamba unatarajia kuweza kufanya project yako kuhusiana na wasanii wachanga kutoka visiwani Zanzibar. Hili limekuwaje na limefikia wapi mpaka sasa hivi?
Nafikiri liko kama 60% kwa sababu leo wenyewe nimemeet na baadhi ya watu ambao tayari nataka kufanya project. Kwa hiyo anytime watu wasikilizie. Yeah, kuanzia Januari na kuendelea. Yep.
Wazanzibari wangependa kufahamu sasa hivi ufanyaji kazi wako wewe pamoja na wasanii kutoka Zanzibar, sio wale ambao wewe unakuwa unawafuata huko kama kina Rico Singo, wale ambao walikuwa tunaona unawavuta kule Tanzania bara, connection na collaboration, hatuoni sasa hivi hivyo vitu. Hii imekaaje?
Kwa sababu sasa hivi vile vile nilikuwa niko busy kwenye kutengeneza career yangu vizuri, na namshukuru Mungu nimefika sehemu fulani ambayo naweza nikawanyanyua wenzangu tukaondoka. Kwa hiyo nilikuwa niko tight kiufupi, na ndio maana vitu vingine vikawa haviwezekani kufanya. Yani nilikuwa naweza kuwafikia watu ambao tayari walikuwa wanajiweza. Na maana sasa hivi naweza kumfikia mtu ambaye hawezi hata kujisimamia na nini na nini, kwa sababu tayari nishatengeneza kitu. Yep.
Ukaribu wako na msanii Sultan King upoje kwa sasa?
Sultani ni mdogo wangu, kwa hiyo anytime nakuwa niko naye. Anytime, simu nyingi na nini hivyo.
So
Project nyingi. Yeah.
zipo kwa kazi ambazo tayari mmeshaziandaa na tutarajie kuweza kutoka.
Tuna mawe mengi sana bro.
So huu uvumi wa mafansi wa Zanzibar kusema kwamba kama umemtelekeza sasa hivi Sultani, na ni kwa sababu ile lifestyle yake, the way vile ambavyo anaishi, starehe nyingi, watu wamekuwa wanamtaja hivyo. Hii ina ukweli gani ama unaweka sawa vipi?
Sultani na maisha yake binafsi ambayo watu wanasema sijui starehe, mimi sijui.
Yaani hii kwamba hii imelekea yani kutoweza kufanya naye kazi tena, yani watu wamekuwa wanataja hivyo.
Hapana, ndio maana nakwambia hiyo ni lifestyle yake yeye, lakini tukikutana sisi tunafanya muziki. Umenielewa?
Kwa hii yani haikuathiri chochote, yani kwamba asiwezi kufanya kazi naye kwa sababu ya 1 2 3.
Hapana, haiwezi kuniathiri kwa sababu he is talented, umenielewa? Siwezi kuacha kipaji kipotee. Mimi mbona nakaa naye fresh tu. Kwa hiyo watu wanasema sijui kwa hivi hivi, mimi sielewi.
Asante, nikushukuru.
Bless.